Taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi siku ya leo ni kwamba wale wahuni ambao walikuwa wanataka kumteka Bwana Bonge, yaani Deogratias Tarimo, tayari wamekwisha kamatwa na taratibu nyingine zinafanyika ili kusudi hatua nyingine za kisheria ziweze kuchukuliwa. Kama ambavyo unatazama kwenye picha hii, video hii, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, Kamanda Muliro akiwa anaonesha hapo kwenye plate number. Hii ni gari ambayo siku ile ilikuwa inatumika katika kutaka kumteka Bwana Deogratias Tarimo, ambapo katika gari hii mabwana hawa ama wauni hawa ambao walikuwa wanataka kumteka Bwana Tarimo walikuwa wameibadilisha gari hiyo plate number pindi walipokuwa wanafanya tukio hilo. Plate number ilikuwa inasomeka T 237 EGF kabla hawajatiwa nguvuni. Na sasa baada ya kutiwa nguvuni ndipo ambapo kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro ameufafanulia umma ya kwamba plate namba hiyo ilibandikwa stika na kusomeka EGF na sasa inasomeka ECF, na kwamba wahuni hao ni wadanganyifu katika kufanya uhalifu pindi wanapokuwa wanatumia chombo cha moto kama gari na wanakuwa wanabadili plate number kama ambavyo wamefanya wakati wa tukio la kutaka kumteka Bwana Tarimo, na hivi sasa baada ya kuwa wametiwa nguvuni na jeshi la polisi. Sasa wakati jeshi la polisi nchini linatoa taarifa ya kwamba limekwisha kuwatia nguvuni wauni hao waliotaka kumteka Deogratias Tarimo, ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii hasa katika mtandao wa X Twitter, utakutana na maoni ya baadhi ya wananchi wakiwaambia jeshi la polisi ya kwamba je, watu waliowakamata ndio wale wale ambao walifanya tukio la kutaka kumteka Bwana Deogratias Tarimo, huku wakitaka kufananisha ama kulinganisha picha za watu hawa waliokamatwa sasa na wale waliofanya tukio wakati wa tukio. Sasa sisi kwa kuona hilo tumefanya kuhakikisha ya kwamba tunakuandalia video hii kwa makusudi kabisa, huku tukiwa tumefanya zoom ya picha za watu hao waliotaka kumteka Deogratias Tarimo wakiwa wamekamatwa, ili kusudi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu uweze kupata faida ya kuwaona kwa ukaribu watu hao ambao walifanya uhalifu wa kutaka kumteka Bwana Bonge, yani Bwana Deogratias Tarimo. Lakini pia vile vile tumeambatanisha na taarifa muhimu kutoka jeshi la polisi kama ifuatavyo. Wakati ninakusomea taarifa muhimu kutoka jeshi la polisi nchini ambayo tumeipokea hivi punde, nikusihi tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hakikisha ya kwamba unatazama na kusikiliza video hii kuanzia hapa mpaka mwisho wa video hii. Tazama jinsi ambavyo sura za watu hao waliotaka kufanya jaribio la kumteka Bwana Deogratias Tarimo, huku ukisikiliza taarifa muhimu kutoka katika jeshi la polisi ambayo imetufikia hivi punde. Ipo kama ifuatavyo, na nukuu hapa: taarifa kwa umma. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linaendelea na operesheni maalum kali ya kuzuia vitendo vya kihalifu maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam. Kwa ujumla, hali ya usalama Dar es Salaam inaendelea vizuri. Tarehe 11 Novemba mwaka 2024, eneo la Kiluvya Ubungo, Dar es Salaam lilitokea tukio la kutekwa kwa Bwana Deogratias Tarimo, mfanyabiashara na mkazi wa Kibaha mkoa wa Pwani. Kufuatia tukio hilo na mengine ya nyuma, polisi Dar es Salaam imekuwa ikiendelea kuchunguza na kufuatilia taarifa mbalimbali, pia kukusanya ushahidi wa kisheria kuhusiana na matukio hayo ili kuyazuia. Polisi kanda maalum ya Dar es Salaam imefanikiwa kukamata kundi la wahalifu wanane wanaotuhumiwa kula njama kwa pamoja na baadaye kufanya tukio la kumteka Deogratias Tarimo. Watuhumiwa hao wamekamatwa kwa nyakati tofauti Dar es Salaam, Songea, Ruvuma na eneo la Mbingu, Mlimba, Morogoro. Pia Lilipatikana gari aina ya EGE na baada ya ufuatiliaji namba halisi ya gari hiyo ni T 237 ECF. Watuhumiwa hao ni 1. Bato Bahati Tweve bondia miaka 32 mkazi wa Kimara Bonyokwa na Songwe Mbozi. 2. Yusufu Abdallah miaka 32 mkazi wa Mbingu Mlimba Morogoro. 3. Bwana Frederick Juma miaka 31 mkazi wa Kibamba. 4. Nelson Elimusa at Msela dereva taxi miaka 24 mkazi wa Mbezi Buguruni. 5. Bank Daniel Mwakalebela at Toll miaka 40 mkazi wa Mbezi Makabe na Kyela Ipinda Rusungo Mbeya. 6. Thomas Ephraim Mwakagire at Baba Mage miaka 45 mkazi wa Kinyerezi Bonyokwa na Kyela Ngonga Ndiali Mbeya. 7. Anita Alfred Temba miaka 27 mkazi wa Mbezi Mwisho. 8. Isaac Mwaifani at Boxer mkazi wa Kimara Tembo Salanga na Bujonde Isanga Kyela Mbeya. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linaendelea na kazi ya kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini pia kuwakamata na kutokuwa na huruma kwa watuhumiwa wote wanaojihusisha na matukio ya kihalifu, ikiwa ni pamoja na kuwashughulikia kwa mujibu wa sheria kwa kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za haki. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za kweli ili jeshi lichukue hatua za kisheria kwa watu wanaopanga kufanya matukio ya kihalifu ili washughulikiwe mapema kabla ya matukio. Imetolewa na Muliro J Muliro SACP, Kamanda Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam. Mtazamaji wangu, kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Niendelee kuwasihi nyote, endeleeni kukaa karibu na chaneli hii kwa habari zaidi.